Wenye umri wa miaka 2 na 3 wameaga dunia baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuteketea katika kijiji cha Karai, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Inasemekana watoto hao walikuwa wameachwa peke yao ndani ya nyumba. Majirani walijaribu kuzima moto huo lakini hawakufanikiwa, kwani hata gari la zima moto lilifika kama limechelewa na moto huo kama tayari umeenea. Kamanda wa polisi Kikuyu Ronald Kirui alithibitisha kisa hicho akisema uchunguzi umeanzishwa kubaini kiini cha moto huo. Aidha, amewashauri wazazi kuwa makini na malezi ya watoto wao.
Hapa tumekuwa na kisa cha moto ambapo imeweza kuchoma chumba hiki, chumba ambacho kina rooms 4, na kupitia kwa hicho kisa cha moto watoto wawili wameweza kupoteza maisha yao, watoto kati ya miaka 2 na miaka 3.
Niambia unasikia duru mahali? Sisikii, watu wanakimbia. Kukimbia mimi niliona moto nikiwa mbali. Nikaingia kwangu nikakuja na ndoo nikachota maji pale, nikakuja baka hapa, tukaanza kumwaga maji, kumwaga maji. Ndaika hiyo mama mtoto katufikia na huyo msichana wake wamekujia barabara hii na hapa nyuma. Wakati mnazima moto na kuna watoto ndani, lakini hakuna sauti tumesikia ndani ya watoto.
Moto ilikuwa imewaka sana, hakuna mtu angeweza kuingia hata kidogo, kwa sababu hata tulikuwa tunaona ingeenda kwa nyumba hata hizi zingine.
Makiwa kwa watoto hao ambao wameaga dunia katika hali hiyo mbaya zaidi. Chama cha Kupeti tawi la Busia limesusia